Ningependa kuendelea na kipindi changu cha kuhusu maandishi ya kiufunuo, apocalyptic writings, na tulianza wiki 2 zilizopita kwa kifupi tu, na kwa kawaida mimi ni huwa nafanya summary kama kurudia kidogo yale ili tuweze kupata mtiririko kuelewa tunachozungumzia. Nilisema ufunuo, maandishi ya kiufunuo ni maandishi yanayoeleza kitu ambacho kimefichwa, kitu ambacho sio wazi, kitu ambacho hakieleweki. Sasa maandishi hayo yanaandikwa katika hali ya kuficha ficha, cryptic writing, kitu ambacho wewe unayesoma unapaswa kukaa chini na kugundua anachotaka kusema. Na maandishi hayo mara nyingi yamewekwa katika lugha ya ishara, lugha ya kiishara. Pia yametumia lugha ambayo siyo ya kidunia hii, ni lugha yenye mafumbo, na ndio maana yanaitwa ya kiufunuo. Anayeweza kuyaelewa maandishi hayo ni yule aliyeingizwa kwenye lugha hiyo, tunaita initiation. He has been initiated into the kind of writing. Hawezi kutungatunga tu na kubunibuni, hapana. Ni lazima awe amekuzwa na kulelewa na kuundwa katika lugha hiyo. He has to be formed and introduced into that kind of language or writing. Na huyo ndiye anayesoma na kuwaeleza wengine. Kwa sio kila mmoja anakurupuka na kufafanua kitabu cha Ufunuo. Ulijuaje? Na tunasema kwa nini hii lugha ilianza kujitokeza. Lugha hii imeanza kujitokeza katika vitabu vya Biblia vya mwishoni mwishoni, kuanzia karne ya 4 na kuendelea, au ya 4 ya 5, karne ya 5 mpaka na kuendelea mpaka wakati wa Yesu, ambapo kitabu cha mwisho tunachojua katika ambacho kwenye Biblia ambacho ni cha kiufunuo ni kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Lengo la kitabu hicho ni nini? Maandishi hayo ni nini? Kwa nazungumza kifupi, lengo lake ni nini? Ili uweze kujua lugha hiyo ikoje. Kwanza lengo lake ni lengo la maandishi haya ni kuwapa moyo wenye shida, walio katika hali mbaya. Ndio lengo la maandishi haya, sio kuwatisha. That's the opposite. People are using, wale wasiojua wanatumia maandishi haya, hasa maandiko ya kitabu cha Ufunuo, kuwatishia watu. Lengo ni tofauti kabisa. Lengo ya kitabu kile sio kuwatisha watu, isipokuwa kuwapa moyo watu, to encourage people who are undergoing terrible suffering. Wengine wako katika hali ngumu, hali ya matisho, hali ya mateso. Hawa wanapewa moyo na kitabu kile. Lengo la kitabu hiki, na hata Yohana ameandika, sio kuwatisha waumini ili iweje, hapana, ili awape moyo, waimarishe wale waumini walikuwa wanateseka. Ndio lengo la maandishi haya. Kwa hiyo ukiona mhubiri anatumia maandishi hayo kukutisha, hajaelewa malengo lake na hayajui maandishi hayo. Anatumia kwa lugha iliyo nyepesi ya anayoelewa yeye, lakini sivyo Yohane aliyetarajia msomaji wake ayatafsiri. Nilisema hivi, maandishi haya ya kiufunuo ni maandishi ya kiunabii pia, ni ya kiunabii. Nabii alikuwa mtu wa namna gani? Nabii alikuwa ni mdomo wa Mungu, anatoa ujumbe kutoka kwa Mungu kwa watu wake, ama kuwafahamisha hali ilivyo hapa, awafahamishe mazingira yaliyopo. Tunaweza kutembea wote hapa, lakini pengine hatujui kwamba chini kuna shimo. Unatembea juu, haujui kama chini kuna makaburi. Sasa Mungu anampa ujumbe mtu mmoja kati yetu, anamuinua na kumwambia, nenda ukawaambie watu wasishindili, wasirukeruke juu, kule chini kuna shimo kubwa lenye moto, watoke hapa, ni hatari pale. Manake anawaeleza hali halisi. Kwa hiyo mjumbe wa Mungu sio anazungumzia mambo yajayo tu, anazungumzia hali ilivyo sasa. Kubadilisha kile mnachofanya si hakimpendezi Mungu, ni hatari kwenu. Hicho mnachofanya sasa, maisha unayoishi sasa, now he had to tell you that mambo yako ya kunywa pombe acha, yana madhara haya na haya na haya. Sio kwamba ulikunywa, hapana, unayofanya sasa hivi, mambo yako ya kwenda huko na huko, labda wizi, Una madhara haya na haya, wizi ni mbaya, nakwambia, na wewe ni mwizi, nakwambia wewe ni mwizi, wewe ni mwasherati, wewe ni mlevi. Sasa acha. So the prophet does not only talk about the future, he talks about the present. Sasa and he tells you what is happening now without kind of hiding anything. Anakuambia wazi kwamba wewe mwanafunzi ambaye kila saa uko kwenye genge la vijiwe, husomi. Kipindi cha kusoma wewe unaenda kudisturb wenzako, kuongea nao huko. Sasa, umekujaje tena pale? Wewe chumba, natoka chumba hiki anaingia cha pili. Na mimi nimesoma vyuo na mashule mengi, msifikiri nyinyi ndio mmesoma, hamna chochote. Mmefanya nini? Mmesoma shule labda tatu nne tu, wengine tumepitia shule karibu 15 ngapi nyingi, na nimeona mengi. Sasa unakuta mwanafunzi anapita chumba kimoja, yes, karibu karibu, mmoja yuko ameconcentrate, yeye anakuja kakaka, aise upo nini? Saa mimi nimekuja kukusalimia tu aise, lakini mimi na hii mgongo unaniuma. Kwa mimi ni daktari, wewe unakuja kunieleza mimi, you see. So it's simply a devilish little kashetani kadogo tu kana kako ndani kanakuja kusumbua wewe usisome, na sisi tunaweka na vitabu kule. Unasemaje rafiki yangu? Hey, acha maneno, anaanza ku Ngowi jana alikuwa anatembea tu. Uliona alivyokuwa anatembea? Sasa ulijua alikuwa anaumwa nini? Wewe ni kitu cha kuja kunieleza. Kuna watu wakali wanawafukuza. I say kwa sasa hivi nina concentrate kwa hili, labda kesho tutaongea. Okay, okay bana, natoka anaenda kwa mwingine, tong tong tong, the whole compound is roaming about around. Na huyo nabii anakuja. Nabii ni mwanafunzi mwenzake, not a formator au mlezi au mwalimu, hapana, mwenzake. Na unaona kwamba anachofanya si sawa, unamwambia se usi umetoka kwa Ngowi pale, alafu umeingia kwa Ignas, alafu umeingia kwa Fernand, alafu umeingia kwa fulani. Sasa unatembelea shule nzima, wewe ni nani? Acha hiyo mtindo bwana, una disturb watu, unasumbua watu. Hiyo tabia acha. Kama huna ya kufanya ndio kalale au ukaende wapi? Sasa wewe unajifanya nani? Hapana, sijifanyi, nakwambia ninachoona. Hiyo ni nabii. You have prophets among yourselves but you may not accept them. Sio tofauti na wale watu mwingine. Mambo hayo yanakwambia bana, television ndugu, kuanzia saa 4 nimekuona umeingia hapa mpaka saa 6 hii uko hapa, unasoma saa ngapi? Ni mtu anakwambia tu your friend, but that friend of yours is a prophet, is playing the prophet, right? Is playing the prophet for you. So those are the, ndio manabii walikuwa hivyo, lakini nabii hakumaliza tu kukueleza hali ilivyo na matokeo yake, anakueleza matokeo ya jana. So the prophet also looks into your history, what has passed, has transpired, anawaeleza matokeo ya yale uliyofanya. Kwa hiyo nabii anarudi nyuma pia, anakukumbusha ulikotoka na anakueleza kwa nini sasa hivi huwezi kufanya kitu hiki. So nabii sio mtu tu wa una, that's the clairvoyant, ni mtu anayekueleza yajayo, is a soothsayer, ni mtu anakuambia mambo yajayo. Mtu ni anakuwa ni agent wa kueleza mambo yajayo na kusoma viganja. Oh, utapata hela nyingi sana. Oh, that's a very small part of prophetism, to be a prophet. A prophet is also one who looks in your past and tells you the results, the consequences now. That's the prophet. A prophet is not the person who tells you about utakuwa na baada ya miaka 5 wewe utakuwa mnene aisee, ujitunze sana kweli eh? Na utakuwa na kilo 250. Wanasema oh, umeonaje hii aisee, hii kitu hii, utakuwa na pesa nyingi sana. Yes, a prophet can tell you that, but that is not only the only thing that the prophet does. Manabii wanakuambia yaliyopita pia, anakuambia ndugu, Unakumbuka hiki na hiki, mbona huachi? Unaona matokeo yake ni haya haya. Anakurudisha nyuma ili ubadilike, anakukumbusha. Kwa hiyo ni mtu ambaye anakuambia aliyopita pia, ndio nabii, na aliwagonga sana Waisraeli, walipata shida sana manabii, kwa sababu hawana hofu, wametumwa wakuambie huu mtindo huu haufai, yale uliofanya kule umetenda makosa, tubu. Yale uliofanya haya, ulimwibia yule mjane, ulimdhulumu yule, ulimwibia yule, ulimfanyia hiki. Ah, ulijuaje? Ninajua. Kwa hiyo nabii hawakuwa tu watu wa kuambia watu kijacho, pana na kukumbusha uliofanya na utubu. Pia anakuambia sasa unayofanya uyaache au uyaendeleze. They can also urge you to continue, na nakuambia kabisa unachofanya sasa Mungu anapenda, endelea na usisikilize maneno ya watu. Kwa hiyo nabii sio tu kuhukumu, pia anawapa watu moyo, anahamasisha, anakuhamasisha. Manabii wa kuhamasisha. Sasa tuna picha mbaya ya manabii, lakini nabii pia hamalizii tu kwa kuambia yale uliofanya vizuri na uyaendeleze, yale uliofanya mabaya na uyaache, utubu ili umrudie Mungu. Pia haya unayofanya sasa uyaache au uyahamasisha na kuhamasisha uyafanye vizuri zaidi, na anakuelekeza namna ya kufanya vizuri zaidi. Hapa Mungu anapenda zaidi, hebu weka moyo wako pale. Anakwambia soma zaidi hili. Mi nakwambia wewe ni strong katika hili, wewe unakazana na mambo mengine. Mtu anapenda. Kuna mmoja ambaye basi tu mambo mengine, mamwambia bwana, hapa huwezi. Analia mbele yangu, ni mtu mkubwa, lakini I cannot lie to him kwamba huna uwezo wa kusoma somo hili. Mimi naangalia ripoti yako, I look at your CV yako na nini, namwambia hapa, ndugu, kwa ajili ya maendeleo yako baadaye, afadhali uende upande huu. Ah, mimi napenda hii. Unapenda? Sio swala la kupenda. Wewe hujasoma hesabu alafu unasema nataka kusomea engineering. Ha? Engineering ya wapi? Nasomea udaktari. Umefanya, namuuliza umefanya chemistry au biolojia? Kwa kweli biolojia nilifanya mpaka darasa la nne. Hey, sasa unataka kufanya daktari? Haiendi. Therefore the prophet is the one who doesn't care. He tells you the truth. This is what you are, brother. Nikamwambia bana, hapana, nenda. Na so I think now baada ya miaka kadhaa, bila shaka alilia sana, kweli aliumia sana. Lakini nimemwambia hivyo, na sasa hivi akachukua ule mrengo nilimwambia, na sasa he is continuing well I think, ingawa simfundishi, lakini najua anafanya vizuri. Sasa ndio hivyo, nabii ni yule anayeelekeza pia pale ambapo patakufaa, kwa sababu ni mjumbe wa Mungu. Mungu anakuelekeza fanya hivi, Mungu hakukupangia hili. Kwa hiyo usijiingize mahali ambapo pengine patakuletea downfall na kujisikia kwamba hufai, kumbe unafaa sana, una lulu, ni lulu iliyofichika. Sasa anakuelekeza ile lulu iko wapi. Huyo ni mtu mwema na ni mtu wa Mungu. Lakini pia nabii anakuambia yajayo. Ndio hiyo watu wanaangalia huko, tells you the future, what will happen, sio kwa kutumia intellectual acumen. Manake watafiti huwa wanaweza kuongea mambo yajayo pia, akiangalia uchumi unavyoelekea, akiangalia mambo yanayofanywa, anaweza kueleza mwakani itakuwa hivi, itakuwa hivi kwa sababu uchumi unaelekea hivi na hivi na hivi, na hali ya dunia iko hivi, na projection yetu ni hii. Huyo pia ni mtu anayetumia sayansi na pia anatumia maelekeo ya physics na chemistry, science. Lakini nabii anaweza kutokuwa hauelewi amepataje information. Huyo anaangaziwa na roho ya kimungu, na kwa hiyo anajua mambo yajayo pia. Anakwambia sio tu kuelekea jinsi utakavyoelekea kwamba bwana wewe kutokana na hii itaishia. Hiyo ni sayansi, lakini nabii anaweza kuambia mambo yajayo ambayo hakuna namna ya kuyajua isipokuwa yamefunuliwa na Mungu.
Huyo pia ni nabii. Na wengine walitumia divination, maanake kutumia mbinu mbalimbali kujua. Kwa mfano watu wanatumia wale wachawi na watu unaitwaje, wachawi na watabiri, wanatumia vitu fulani, lakini kwa kweli sivyo Mungu anafanya kazi kwa kutumia manyanga, vigele, kengele na mapembe na nini. Hayo ni wale tunawaita ni lambalamba na watu gani hao, sijui majina yao, lakini wapo hao, sio kutoka kwa Mungu. Mungu hahitaji vitu hivi, anakuvuvia tu na unapata kila kitu kutoka kwake. Anaweza kuelezea mambo yatakavyokuja na yatakavyokwenda. Hao ni manabii pia. Unafika anakuambia, Bwana, kesho usiende hivi na usifanye hivi, kwa sababu haya yatatokea. Umepataje? Nimeangaziwa. Yapo, wapo, na ni kazi ya Mungu pia. Nabii anamtuma kwenda kuambia watu wale wasioteshe au wasifanye nini, kwa sababu hayatakuwa hivyo. Kwa hiyo nabii ana nafasi yote, maisha yetu yote anayo picha yake, ana past, present and future. And that we don't, tusije tukasisitizia tu yajayo. No, it's wrong. Na ukienda kwa nabii unafikiri ataniambia tu kesho nitaamka au hapana, kesho nitapata hela au hapana, mradi huu ni utafaulu hapana. Anaweza kujua, lakini sio kazi yake hiyo hasa. Kazi yake hii ya saa ya nabii wa kweli ni kuhakikisha kwamba mapenzi ya Mungu yanafuatwa na kukueleza mapenzi ya Mungu kwa wakati huu na hata wakati ujao. Sasa kazi ya nabii ilikuwa sio rahisi sana, ingawa ilikuwa inatia moyo. Manabii wa kwanza kuanzia wakina, tuseme tuanze na Samueli, wale ambao hawakuandika, kuanzia wakina Samueli mpaka anakuja wa mwisho wakina Malaki, ilikuwa rahisi zaidi, kwani mambo yalitokea walioyasema, mambo yalitokea walioyasema, na ilikuwa rahisi kutabiri kwa sababu ya mwelekeo wa historia ilivyokuwa. Sasa ilikuja kipindi ambacho manabii walipata shida, hasa Isaya, Yeremia, Ezekieli, kipindi kile cha mateso. Hicho kipindi kiliwapa matatizo wakati Wayahudi walipopelekwa utumwani huko Babeli miaka ya 590 mpaka 540 walikuwa uhamishoni huko, walipata shida. Nabii atatueleza nini? We nabii, ondoka hapa, usitupigie makelele. We are dying, that you are telling you I'm will of God. What will of God? Why would he punish us for the sins of our forefathers? Kwa nini tupate mateso kwa makosa waliofanya babu zetu? Wewe unakuja kutueleza hapa mambo ambayo hakutegemea. Kwa mfano, Nabii Isaya aliwaambia hao, msiwategemee, na Yeremia pia, msiwategemee viongozi wa dunia. Nyinyi mnafikiri mmemwacha Mungu na kukimbilia ulinzi wake, mkaenda kutegemea wafalme wa nje wa Persia kule, mnafikiri yule atawakomboa? Nyinyi mmekimbilia Misri, mnafikiri wa Misri Farao atawakomboa? Ngojeni, anakuja Nebukadneza hapa atawakomesha. From the north he is coming, atawakomesha. Baadaye amewaambia hivyo, hawakutubu, hawakufanya chochote, wote wakasema huyo anatupigia kelele tu. Na kwa kweli wakaja Waasiri wakawaangamiza wale wa kaskazini. Najua historia hiyo, wote makabila 10 watoto wa Yakobo kwisha. Isaya ni shule ya Isaya. Isaya wa kwanza. Isaya wa pili anakuja anawaambia msiwe na hofu, Bwana amesikia kilio na sasa atawatunza. Sasa mumwamini. Wameshaona wenzao kule wamekwisha, Sasa Isaya wa pili anakuja anawaambia atawalinda, na hata Nebukadneza anapiga kelele hapo, ni ndio amekuwa more powerful emperor, hataingia Yerusalemu. Yerusalemu haitavamiwa, hakuna kitakachokuta Yerusalemu, kwa kuwa ni kiti cha mfalme mkuu, is my footstool, na ni mji wangu, anaitwa binti Sayuni, ni makao yangu, hakuna atakayegusa, haingii pagani na nani. Oh, Isaya wakamsikiliza sikiliza, hai he. Walifurahi sana kwa sababu Nebukadneza alikuja miaka 605 akazunguka zunguka akaweka blockage, kufunga njia zote za Yerusalemu, tunaita ni akaufunga, hakuna kilichoingia na kutoka. Ikabidi wao wachimbe hata mitaro ya kwenda kutafuta maji usiku. But ile siege of the city, mji wa Yerusalemu ulifungwa na majeshi ya Nebukadneza yakazunguka mji. Yeyote anayekuja ting kuua tu, piga kutokeza kwenye milango yake ile unauawa. Kwa hiyo watu wakakaa ndani, walipata matatizo, walitaka wafie ndani. Isaya anakuja kusema hawa wataondoka tu, hawaingii hapa, hata wakizunguka hawaingii, ni mji wa mfalme mkuu. Bahati nzuri sijui ni nini, lakini Isaya aliona labda akuelewa vizuri. Nebukadneza akasikia kule nyumbani kwake kule Babeli kuna matatizo imeibuka, mfalme mwenzake amefariki na wengine wameanza kama mapinduzi mapinduzi kule. Akageuza jeshi lake, akaacha ile siege, akaacha ile sijui mnahitaji kwa Kiswahili kuzuru mji au kuzingira mji, hakuna neno lake la kivita vita. Wakati vita unaweza kufanya ukazunguka mji ukausisi, ndio siege of the city. Kuteka mji, lakini ukiteka mji maanake unaumaliza. Kuzurura, kuzuru mji tu, hawagusi watu wako ndani, lakini haruhusu kutoka wala kuingia mtu, eh? Basi hiyo lugha yenu hiyo. Sasa Nebukadneza akageuza majeshi yake, na it was powerful army, ilikuwa jeshi kubwa jini, hatuwezi kuimagine wakati ule mtu anatembea na maskari labda milioni 2-3, si mchezo. Akageuza wanapeleka Babeli, wakaenda Babeli. Yuda wakaanza Yuda hapo kule chini wakaanza kutamba, tulijua tu hakuna mtu anaweza kuingia hapa. Unajua ukimwachia mtu anaanza kuongea ongea maneno mengi sana, na hata hawakubadilisha tabia yao ya kumkufuru Mungu, kuabudu visanamu vya ajabu ajabu. Mungu hakuona mabadiliko. Nebukadneza kule akajua mambo ni shwari, akarudi baada ya miaka 5 akarudi akasema, sasa hakuna sharia mtume. Kwa hiyo mwaka 597 akaingia Yerusalemu mjini kabisa. Sasa ndio wakamwambia Isaya, wewe ulituambia nini? Kwamba Mungu. Sasa Isaya akaonekana hana maana, manabii wewe tena chinja, hawajikamatwa nabii tunamuua, anakuja kutuambia mambo ya uongo kwamba Mungu haruhusu. Mbona ameingia sasa? Nyinyi mmebadilika. Wakaanza kuwadharau manabii. You see, what they were telling them it was a kind of a lie, walikuwa kama uongo. Kwa hiyo walionekana wafai manabii wale wanaowaelekeza. Manabii walidharauliwa, wakaonekana ni waongo, wakaonekana wanachosema si ukweli. These are liars, false prophets, they were known false prophets. What happened ni kwamba wao wenyewe makosa ni yao, hawakutubu, hawakumsikiliza alichowaambia, masharti yale hawakushika. Akaja piga mji na kupeleka viongozi kuanzia mfalme na familia yake, kasri yote beba, hata wengine kata ulimi.
Peleka Babeli. All nobles, kings and royal family wote na wale waliokuwa na uwezo wakabeba mwaka 97, 597 BC, ongea BC, kapeleka wao. Wakaanza kusema sasa manabii hawa hawafai kabisa. No, that's the crisis. Na crisis and suffering, they saw everything. Jeremiah wakamwambia tukikamata tutakuua, na Jeremiah aliwaonya, wakamweka kwenye kisima kule, sema tunaua huyu, anatuatabiria kwamba mji uta. Yeremia huyu upande wake huku alikuwa anawaambia jamani, anakuja, namuona anakuja. Kaambia huyu sasa, wao mnapingana, mbona yule alituambia mji hautekwi? Sasa wewe unakuja tena. Manabii hawa tukiwakamata ni kuchinja. Na kulikuwa kwa manabii wanaojikomba kwa mfalme, wanaitwa royal prophets, wanaokaa kwa mfalme, wanalishwa kama wakina Amasia wanalishwa pale. Kwa hiyo kila kitu askofu makuhani wengine walikuwa wanazunguka zunguka kwa nani, kwa mfalme pale kwenye kasri wa ile ya posho, wanakula posho na kuna akichinja wanapata chakula vizuri vizuri. Kwa hiyo wao ndio walikuwa consultants wa mfalme, hawa false prophets. These are the ones who really destroyed the image of prophecy. Wakawa wanakwenda na mfalme wanaambia, ah, hii mambo ya Nebukadneza, huyu Yeremia huyu ondoa hapa. Tunakumbuka walifanya kikao, wakamhukumu Yeremia, wakamtupa kwenye kisima. Ni hao manabii wa uongo wanaitwa false prophets, walijitokeza wengi. Wakati penye shida ndio wanakuja watu wa madomokaya kwenye ule msamvu wapo wanao kwenye shida. Kuna maprofeti ambao walikuwa kazi yao ni kumdanganya mfalme, viongozi ambao wanakomba komba, wanajikomba komba, they are stooges. Ndio hiyo ilikuwa watu wa namna hiyo. Sasa manabii waliharibiwa na wale manabii wa uongo waliokuwa wanazunguka kasri zile na kusema ah, hakuna shida mfalme, nini na nini. Hata wakiona mfalme wale manabii wa kweli waliotumwa na Mungu wanawafanyia hiana, wanataka waangamizwe. Yeremia karibu angekufa, alitoroka kwenda Misri Yeremia, lakini Isaya alishawaambia, mimi nimeona kwamba hamtaumia kama mtafanya haya, kuacha kutegemea viongozi wa nje, kumtegemea Mungu, mrudi kwake, mwache hizi masanamu, mwache nini. Hawakufuata. Sasa Nebukadneza alipokuja akafagia kila kitu, akamaliza, akapeleka uhamishoni, akarudi tena mwaka 86, 586 akaja akachukua viongozi wote wa dini, akafagia hekalu, akalibomoa lote, press down the whole temple. Hapo ndio wakavunjika moyo, wakaisha kabisa Wayahudi. Hekalu limevunjwa ambalo Isaya alituambia ni footstool, ni mji wa Mungu, ni kiti cha Mungu, ni makao ya Mungu, haitaingiliwa na wapagani. Ah, beba ile kandelabra, wakabeba minora, wakabeba, vunja altare, peleka ile topu yake, vunja milango, pazia lile kuu wakalibeba, ingawa lilikuwa na tani karibu 10. Beba, wakachukua kila kitu na machetezo na mavazi, kombe vile na yale vitu ya kutolea sadaka, kapeleka Babeli, ndio wakasarenda. It's the end. Wakafikiri wamemaliza. Baada ya miaka 6, mwaka 582 wakarudi tena wave four. Baada ya miaka 4 walirudi 82 wakafagia sasa kila kitu, kila mtu alionekana, wewe ni seremala, wakamcheki, unafanya kazi wapi? Hapa, twende wewe ni. Wakaacha walemavu na wagonjwa tu wafe, lakini wote waliojua na ujuzi na artisans, craftsmen wote Babeli, Yerusalemu kabaki. Hiyo ndio waliona sasa, waliambiwa lakini hawakutii. Manabii wale waliokuwa na wakapuuzwa sasa, manabii wakadharauliwa. Ezekieli anakuja kuibukia kule kule, yeye aliitwa akiwa Babeli, hakuishi huku nyumbani. Yeye ni nabii wa uhamishoni Ezekieli. Ezekieli ndio sasa anasema, nitawapaje moyo watu hawa? Nitatumia lugha gani? Nitawaambia kwamba wanarudi?
Mbona wasema nyinyi kule walituambia wenzako mnajiita manabii, mlituambia hatutavamiwa, mji wa mfalme mkuu hautaharibiwa, nini haitatokea. Sasa mbona imetoka? Where are we now? Si hatuwezi kuimba hata wimbo wa Mungu tukiwa huku, hatuwezi kuimba zaburi, hatujui ibada, hatuna hekalu, hatuna chochote, hakuna altare, hakuna ibada yoyote, hakuna kuhani, hakuna makuhani wote kata vichwa. Sasa wewe unatuambia hapa, unatuambia nini? Ezekieli hakuwa na maneno, akawaambia kama mifupa inayoamka iliyoko kwenye bonde inaamka. Yeye sasa anaongea lugha nyingine. Ezekieli akaanza kutumia lugha inayoitwa apocalyptic, hiyo lugha inayozungumzia ya kiufunuo. Akainua maneno yake, mtazamo wake, picha yake kutoka dunia hii akaipeleka kwenye dunia nyingine, tunaita ulimwengu wa maono. Alitumia sasa maono, sio ya hapa duniani, ni maono, visions. Instead of using historical facts, he started to use visions, na ndio apocalyptic inaingia huko. Apocalyptic, yani lugha ya ufunuo, ni lugha inayotumia maono, sio ya hapa, maono ya ulimwengu mwingine. Ulimwengu ameugawa mara mbili. Hawa manabii walianza kutumia visions ili kuwapa watu moyo wa ukweli uliopo. Hali ya maisha ya watu ni mbaya, huwezi kutumia lugha yao kuwapa moyo. Alianza kutumia lugha ya ulimwengu ujayo, the world that will come, things that will come. So the present has nothing to do with the present hapa, that will come. Lugha yake ni yajayo, mambo yajayo. Naona pale, naona kile. Yes, liturujia itakuwa liturujia ya mbinguni. Visions ni lugha ambayo ikaanza kukua. Kwa hiyo tunaanza kuikuta kwenye manabii wale walioko karibu na wakati wa mateso, wakati wa msukosuko, wakati wa vifo. So lugha ya kiufunuo ni lugha iliyotumika wakati wa mateso, suppression, oppression, exploitation, death, threats of death, destruction. Then in that turmoil, yani fujo ya maisha, lugha iliyotumika ndiyo ya kuinua mioyo iliyokuwa disappointed. A person who is disappointed, what will you tell him? Nimetoa mfano hapa, yule baba aliyepoteza watoto sita na yeye na mke wake wote wamelala pale, and the priest is called in, come ufanye misa ya hawa. Naangalia jeneza la kwanza mpaka la mwisho, the same family and you know them, niliwafahamu. Na hata kesho yake babu yao akafa kwa shock, then he was added in the list. I remember very vividly watu wa nyumbani, alafu unaambiwa sasa, padri ongoza misa, alafu naniambia niwaambie nyumba yao ya milele milele kwa familia kwenye kaburi. Sasa unatumia lugha gani hiyo? So I have to lift up my vision. Lazima utumie lugha ya kiufunuo. Ibada hii tunayofanya sio hapa, kuna ibada ya liturujia ya mbinguni na iko kwenye kitabu cha Ufunuo. Amekaa yule mzee mwenye mvi kwenye kiti kile kinachong'aa, na kwenye pembeni yake amekaa mwana kondoo aliyetobolewa, lakini mwana kondoo huyo yuko hai, ametobolewa lakini yuko hai. You see, that's the vision he sees. Anaona sasa the people get the idea that death is not the end. Suffering is not the end. We are not created to suffer. There is another world. So manabii hawa ndio lugha tunayotumia. Manabii hawa wakaanza kuacha kutumia lugha ya kuwagombeza tu na kurudi kwenye past na kurudi na hali iliyopo. You cannot even describe the situation, huwezi kueleza hata hali ilivyo ya mateso na manyanyaso, disappointment. Now he has to raise their heart to another level. Hiyo level ndio inayotumia maono, ndoto, ndio visions, dreams. The world was now divided. Sasa vitabu ya Ufunuo au maandiko ya Ufunuo yanagawa ulimwengu katika nani, sehemu mbili: ulimwengu wa sasa, earthly world, this world, and heavenly world. Tunaita dualism. Amegawa reality into two. There is reality of our present world, ulimwengu wa sasa hapa, pamoja na mateso yao na moto wao na mapepo na kila kitu, lakini akawaambia, naona ulimwengu mwingine, njoo huku, alafu uteremke ukawaambie. Sasa ume kitabu cha Ufunuo, Yohana ameitwa akaenda huku akaona mambo ya ajabu ajabu.
Alafu anatumwa, nenda ukawaambie hayo uliyoyaona. Kwa hiyo kuna ulimwengu wa vision, wa maono. Huo ulimwengu uko hai, lakini una what is neno la Kiswahili la reflect, to reflect ni nini? Na neno hilo yaani ni kioo cha yale yanayotendeka hapa duniani, yana kile kilichopo hapa duniani kinainuliwa, kinapelekwa ulimwengu wa ushindi. Yaani haya, kuna mateso, kuna vilema, kuna nini. Sasa wale waliopata vilema, waliokatwa na mapanga, waliochafuka mavazi yao kwenye madamu na nini, kwenye ulimwengu ule wa pili, visionary, ulimwengu wa maono, kuna wanang'aa, wana mavazi meupe, wamevaa mataji, mavazi yao yameoshwa kwenye damu ya yule kondoo. So the world, that world of suffering becomes the world of glory, na ndio lugha ya ufunuo. Ulimwengu huu wa giza na mateso na mahangaiko, wale wanaoteseka hapa ulimwenguni, kuna ulimwengu unawangoja. Yale yale utayaona huko, lakini wakiwa katika hali ya kung'aa na mbele ya mwanakondoo aliyechinjwa, lakini yu hai, na mbele yake kuna yule mwenye enzi ambapo anaabudiwa usiku na mchana. Sasa ndio hiyo picha ni tofauti, inaonyesha kile kilichokuwa kinafanyika kule hekaluni Yerusalemu ambayo imebomoka. Kuna hekalu lisilobomoka kule mbinguni, ambapo wazee wale wanakaa, wazee 24 na wale wanyama wanaabudu, na tutaeleza maana yake ni. Kwa hiyo ni lugha ambayo imekuwa wakati huu. Lugha hii ya kiufunuo ilisababisha sasa watu wapate hope, matumaini ya kumwabudu Mungu na kumwamini Mungu. Mungu haishii hapa ulimwenguni tu. Sisi Mungu asipotenda kitu hapa tunafikiri mwisho, Mungu ametutupa hivi. Kwa nini nafikiri Mungu ni Mungu wa hapa tu? Kama wewe umeugua usipopona, is that the end? No, your destiny is higher than this world. Wewe unapata mateso pale nyumbani, unahangaika na wagonjwa labda, au unahangaika na mambo fulani, unafikiri ni mwisho, Mungu amenitupa, mimi namwacha Mungu. Mungu gani? Mungu ana nguvu. Kumbe Mungu ni wa hapa tu? Hapana, Mungu anavuka ule ulimwengu wako. Haukuumbwa uishie hapa. Mwisho wako sio uvumbi kule makaburini, kuna ulimwengu mwingine huko huko juu. Ndio huo manabii hao wametokeza sasa. Kwa hiyo Ezekieli ni mmoja wapo, Danieli ni mwingine. Vitabu vinavyotumia lugha ya kiufunuo vimekuja vikajikita kwenye ulimwengu wa maono, vision, ulimwengu ambao ni hatari, unaisha na unakuja ulimwengu wa ushindi. Sasa tabia yes, na dakika chache. Kwa hiyo ulimwengu umegawanyika. Tabia ya ulimwengu huu kwanza. Sasa hazungumzii tena lugha ya watu fulani, hatumii tena lugha ya jiografia ya mahali fulani au historia ya watu fulani. It is not hapa nimesema lugha ya kiufunuo na mawazo ya kiufunuo na mtazamo wa kiufunuo ni mtazamo tunaoita ni universal, ni tabia yake. Ufunuo hauzungumzii watu fulani, hapana. Unahusu binadamu, universal, wanadamu wote, ulimwengu wote. Jiografia sio anazungumzia Israeli, no, anazungumzia cosmic, ni cosmos yote, ulimwengu wote, cosmic perspective. Katika kitabu cha Ufunuo hazungumzii watu fulani, hata wanasema au wale milenia. Milenia iko wapi? Ni wapi? Anazungumzia ulimwengu wote unawekwa kama sehemu moja, the whole universe, ulimwengu wote unafanywa ni playground moja, mahali pamoja. Hakuna kusema inatoka huku au inaenda huku au watu fulani au hapana. Kila tukio na matendo yote ni yanaathiri ulimwengu wote, universe, the cosmos. Kwa hiyo tabia moja ya maandishi ya kiufunuo hayapaswi kuwalenga watu fulani au kundi fulani. No, no. Kila mmoja anahusika, universal language, universal activities yote.
Ni universal. Kwa hiyo ukisikia mwisho wa dunia, sio mwisho wa mahali fulani, ni dunia nzima, ulimwengu wote. Ukisikia moto unachoma nusu ya ulimwengu wote au robo au theluthi. So the world is brought into one katika apocalyptic literature, katika maandishi haya ya kiufunuo. Pia maandishi haya ya kiufunuo hayasemi, hayaweki wazi mwandishi huyu ni nani. Tunaita hapa tunasema ni anonymous. Hakuna mwandishi, hatajwi jina yule mwandishi. Nishasema anonymous, manake mwandishi hatajwi jina, hajisemi ni nani. Kwa hiyo hata huyu tunasema maandishi ya Yohane, hatujui kama ni Yohani mtume au ni Yohani mwingine. Kwa hiyo they are anonymous authors, the author is anonymous. Maandishi ya kiufunuo hayasemi ni nani amesemi. Huyu aliyejitaja hapa, mimi Yohane, anajiita elder, sio Yohane mtume, ni elder. Who is an elder? Ni yoyote yule ambaye ana msimamo na busara na anaongoza jamii au jamaa fulani, huyo ni elder, presbyteros. Kwa hiyo hata Yohani huyu anajitaja hapa, watu sisi waandishi au wataalamu wanakuambia stop, ni nani Yohani yu Yohani yu. This name was very common. Yohani ni neno lilikuwa linatumika kama mtu anajiita Andrea, ilikuwa common. Anajiita jina gani sijui, majina haya yalikuwa very common. Mariamu, Maria ilikuwa everywhere nyumbani, hata nyumbani ilikuwa Maria watatu wanne. Sasa ni yupi? Kwa hiyo usije ukakurupuka ukaanza kusema oh, hii imeandikwa na Yohani yule mtume, imeandikwa mtume pale? Hapana. Kwa hiyo hiyo ni tabia moja muhimu. Mwandishi hajulikani, is anonymous, hajulikani. Kama ameandikwa jina, anatumia jina la mtu wa zamani aliyejulikana zamani. Kwa mfano Danieli, kitabu cha Danieli, kitabu cha Danieli kimeandikwa karne ya tatu, kimeandikwa karne ya tatu BC, karne ya tatu, karibu sana na Yesu, sio mbali, lakini ana matukio anayosema aliishi huyo Danieli ni matukio yalikuwa karne ya sita BC, zamani, miaka karne tatu kabla. Sasa anakuja kuandika sasa, na hii nimefanya research pia, matukio anayozungumzia kule. Kitabu hiki kimeandikwa kuwapa moyo walioteswa wakati wa Makabayo, wakati wa Griki wanawatesa Wayahudi, kwanzia yule mama na watoto wake saba. Mnakumbuka hiyo simulizi, sio? Yes, kwa kweli ile hadithi simulizi siwezi kusahau. Mama yule alikuwa na courage sana, naambia mwanangu, sikukumba mimi sikukuweka tumboni mwangu eh, mi ukitaka nikuone wewe na ndugu zako, usikubali kuwatii hawa. Mama akafa na watoto wake saba, wote proud and heroic lady. Ni kwa kweli. Sasa huyu alipata nguvu hizo wapi? Kitabu cha Danieli kilikuwa kinasomwa na wao katika siri. Kitabu cha Danieli kinawapa moyo watu wanaoteswa kama wakina Shadrach na wenzake wanatupwa hata kwenye tanuru la moto. Hayo yana reflect, inawapa moyo wale wanaoteswa kwa ajili ya imani yao. Kitabu hicho kimeandikwa wakati huo, na kwa hiyo kilikuwa na lengo la kuwapia moyo wale wanaoteswa kwa ajili ya imani yao. Sasa unaona kitabu hicho kinadanganya. Aliyeandika sio Danieli, ameandika mtu wa karne tatu baadaye, lakini anatumia jina la Danieli ili kitabu kile kipokelewe na kiwakumbushe mazingira ya kule maisha ya Babeli, na sasa hivi wanaishi Babeli, ingawa wako nyumbani wanatesewa hapo nyumbani kwao Palestina. Wale wa Makabayo wakina Simoni na Yuda na wengine walikuwa nyumbani kwao, lakini wanapigana vita, lakini maisha yao hayatofautiana na yale ya Danieli na wenzake walikuwa wamefungwa huko Babeli. Kwa hiyo ni maandishi ya namna hiyo yanaficha the true author. It is gives him pseudonymous, manake ni anaweka kuna Ufunuo kwa mfano vitabu vingi tu ningesema Ufunuo wa Abrahamu, kuna mimi sitaji vingi, vingine havikukubalika kama vitabu rasmi vya kanisa, lakini viko vitabu vingi vya ufunuo, vyote vinaficha yule mwandishi ili viweze kupokelewa na kukubalika na watu. Ukiandika kitabu cha mtu yoyote, sijui nitumie jina gani popular hapa, unasema kitabu cha William Ngowi, oh. Lakini ukisema kitabu cha Nyerere, Nyerere amekumbe kuna kitabu kingine alichoandika kitanunuliwa kesho, hutajikuta madukani tena. Watu wananunua kwa sababu ni A famous name. Kwa hiyo unatumia jina mashuhuri ili uuze kitabu. Wewe ukiandika kitabu chako jina lako na Benedict, anasema umeandika kitabu Maono ya Benedict. Benedict gani? Hata watu wanasema Benedict, sorry, lakini si nani, nimejiweka hata mimi wanasema William. Sasa kitanunuliwa haraka sana kwa sababu ni famous. That's how they use these pseudonyms. Yaani nasema majina ya bandia, pseudonym, ili ile maandishi yao na ujumbe wao usome haraka. Kwa hiyo walitumia pseudonyms, majina bandia. Sasa mimi hapa nimerudia na nimeenda mbele kidogo. Tukumbuke tu vitu ambavyo vina niseme kwa haraka sana, lakini huwa narudia kwa sababu hapa ndio watu wanakamatwa sana. Vitabu na maandishi haya licha ya kuwa ni yanatumia maono visions, yanatumia majina bandia na pia yamegawana ulimwengu wa hapa na ulimwengu wa mbinguni, huo umegawanywa hivyo, lakini hasa kimuhimu, kitu cha pekee kwao ni kutumia ishara, symbols. Na hizo symbol kama niwaambia, ni lazima uwe wewe umekuwa introduced kuzifahamu, lazima uwe umeingia kwenye ile grupu yao Wakristo. Kama wewe sio Mkristo uelewe hizo ishara, utazielewa. Wakristo wa wakati ule, sio unakuja kusomea ishara hii, ameandika kitabu hiki alafu nasema mi naelewa, na alikuwa anazungumzia kitabu cha labda cha mtu fulani. No, you must be initiated. Nimetumia initiation kama unavyobatizwa. You must be initiated in their symbolic language. Lazima uwe umeingizwa katika ile lugha yao. Majuzi wakati ule nilikuwa nasema zamani tulikuwa na lugha zetu tunarudisha maneno kinyume na nini, hivyo hivyo. Sasa ishara hizi ziko nyingi sana kwenye vitabu vya Ufunuo. Anatumia ishara, kwa mfano nyota. Nyota sio nyota hizi unazoona, nyota zile zina maana, ishara nyingine, na hizo tutaziona huko kwenye maandiko. Mwezi unaouona sio mwezi anaandika mwezi wa kawaida. Lazima ujue mwezi kwao ulikuwa na maana gani, mwezi ulikuwa na maana gani katika lugha ya Ufunuo, na wao walijua. Jua sio jua hili unaloliona sisi. Wewe utavaaje jua? Mwezi utakuwaje chini ya miguu yako wewe? Lazima ujue ni symbolic, ni symbol, ni ishara. Na kwa hiyo watu wanaeleza vitu wanaleta kwenye ulimwengu wa kawaida, sio ulimwengu wa kawaida, ni vision. Kuna vita. Vita hivyo ni vita vya namna gani? Ishara ya vita ni nini? Katika vitabu vya Ufunuo kuna vita kali. Wewe utapiga unaona muona farasi mwenye macho miguuni wa wapi? Wewe unaona tu mnyama mwenye macho kila mahali, eti mpaka miguuni na mgongoni. Wapi? Ina maana yake. Ndio hizo simbo, ni ishara. Ndio anatumia namba. Namba hizi namba, nimesema zile namba ni muhimu sana, kwa sababu bahati nzuri lugha ya Kiebrania, lugha mama, namba ni sawa na herufi za kuandika the same. Kwa hiyo kila herufi ilikuwa na namba yake. Wanyama, mimea, ndege, wote ni ishara, na tusizitafsiri kama tunavyotafsiri yale tunayoona kwa macho. Kwa hiyo kitabu kile unapokuta vitu hivi vimetajwa, piga stop, simama, tafuta maana ya hiyo ishara ni nini. Usirukie usema atakuja mnyama mkubwa sana, tunangoja atokee. Hata kuwepo, kumbe mnyama ashakuwepo, lakini hukumtambua. Ni lugha ya ishara. Kuna wanyama, kuna mimea, kuna miti, kuna ya hata rangi. Rangi nazo zina maana yake. Lazima ujiulize, ukasome, ukatafute, hivi rangi nyeusi maana yake nini? Watu wanafikiri rangi nyeusi ni ishara ya kifo. Hapana, katika Biblia haina maana ya kifo. Hapana. Rangi nyekundu ni upendo. Hapana, kwenye Biblia ni tofauti, sio upendo. Rangi ya zambarau ni ina maana nyingine kabisa. Kwa hiyo kuangalia, no, usitafsiri kadri wewe unavyoona unavyotaka au ulimwengu wa sasa. No, you go back, uende kwenye ulimwengu wa huyu mwandishi, ulimwengu wa karne ya kwanza, ukatafute maana yake nini, walikuwa na maana gani, au kwenye Biblia wana maana gani? Rangi nyekundu ilikuwa na maana gani? Kwa hiyo ukisikia ametokea farasi mwekundu, farasi mweusi na maana gani? Farasi mweupe, sio namna unavyofikiri wewe.
Katika unasikia wahubiri hapa, nahubiri kwa kutumia lugha yaliyo anatoka nao vijijini huko, anazungumzia lugha ya Biblia, unaifahamu? Kwa hiyo ni lazima kuwa kustop, kuwa na busara. Huyu mtu alikuwa na maana gani rangi hizi? Matukio haya hata katika majira, anatumia lugha ya majira, majira tofauti. Matukio ya ndoa ilikuwa na maana gani? Ndoa ilikuwa na maana gani? Yote haya ni ishara zilizotumika na mwandishi na hawa walio na ufunuo kufikisha ujumbe kwa watu ili kuficha watu wasiohusika wa ufahamu ujumbe huu. Ni kama kuwa na tunaita secretive society. Wale watu wanaokaa kwenye hapa, kuna kitu popular sana, hata nimeona jana, si wapi, wale wanaojiita ma Freemason, what they call hapa popular sana, watu wanajiita Freemason, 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 but they don't know what it is. But Freemason hii ni secret society, kama watu wa mafia. Mafia akija hapa anapopiga ile fimbo chini, anatembea na mkongojo au nini, the boss akija pale anaweza kupiga chini mara mbili au tatu, wote wameshajua ni nani amekuja. Ile mafia boss akija na ile fimbo yake akifanya ting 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 ting, wanajua hii amekuja mzee pale. They know it from the house. Au anagonga na mlango na fimbo yake, wewe unafikiria anafanya mchezo? No, he gives him the sign. Na wewe ukiwa ni mafia au 'Ndrangheta au Cosa Nostra, zile ni groups zile, wanajua kabisa. Hata akiua mtu, namna risasi inavyopigwa, wanajua tayari huyu ame. Polisi wanakuja pale, carabinieri, sema cosa è successo? Ah, questo è morto. Ah, niente da fare. Wanakuambia hakuna cha kufanya pale pale. Na tumeona niente da fare, questo è finita, non abbiamo niente da fare. Maanake anasema wanaangalia tu risasi zile, wanakwambia hakuna cha kufanya, hii ni kazi ya mafia hii. Huyu jamaa kumbe alikuwa mafia, kwa sababu wanapiga zile risasi namna tofauti na watu wa kawaida. Sasa hizo ni ishara. Sasa Wakristo walitumia lugha hii ya ishara kucommunicate, kuwasiliana, lakini wewe ulioko nje usitambue. Sasa walikuwa wanakaa kwenye mahandaki, unakuta kwenye mlango kule mahandaki kule Kapadokia, hata pale hapa Roma tu unakuta ile zile kule michoro kule, unajua tu hapa aliishi Mkristo tena kutoka wapi. Ishara tu kidogo tu, freche una freche, yani ukiangalia unashangaa, unasema Mungu wangu, hawa watu waliishi kwa maisha magumu sana, ili Warumi, Wayahudi wengine waliowachukia wakija pale hawaelewi kitu gani wameandika hapa, upuzi mtupu. Ishara ya samaki, ishara ya samaki, samaki na Yesu wapi na wapi? Lakini ndio ishara ya Ekaristi. Msalaba umetokea wapi? Ni ishara hizo ya kiufunuo, msalaba ti au tau, ile tau Yeremia, ati si Yeremia, Ezekieli, tau ile ni ishara ya ukombozi. Kwa hiyo Mrumi anaangalia hii watu, who are this dating our wanapiga na mikuki ile tobo, watu pumbavu tu. Kumbe sio upumbavu, pale ameshasema niko hapa, mimi ni mwenzenu. So ilikuwa ndio ishara zinazotumika hata kwenye vitabu vya Ufunuo. Basi tuachie hapa na washukuru kwa uvumilivu wenu. Mungu azidi kuwabariki. Kama kuna maswali taendelea. Hapa ni introduction tu, bado kuna mambo machache muhimu sana ambayo kuhusu Ufunuo. Imebaki machache ambayo ni muhimu sana ili kuweza kufunua kabla ya kujaingia kwenye kitabu chenyewe.